Hello everybody, welcome back. Katika episodi hii tunaenda kuangalia namna gani ya kulinki page ndani ya website na nje ya website. Kwa mfano, hapa kuna text za home, nikizigusa zinanipeleka kwenye page ya home, na nikizigusa hapa juu kuna text za jisajili, nikizigusa zenyewe zinanipeleka kwenye page ya jisajili. Na hapa pia kuna text za Google, nikigusa zinanipeleka kwenye website ya Google hapa. Kwa tunataka tuangalie namna gani unaweza ukatengeneza hii connection ya page kwenye website yako. Hapa ni Wizagas. Bila kupoteza muda, twende kwenye mafunzo. Well, kwa kawaida website huwa na page zaidi ya moja. Kwa mfano, unaweza ukawa na page ya about us, ukawa na page ya mawasiliano, ukawa na page labda mtu anakwenda kujisajili na vitu vingine vingi. Kwa mfano, tuangalie website hii hapa. Hii website ukiangalia hapa juu hapa, hizi zote ni page ambazo zimetengeneza website moja. Kuna page ya home, about, admission, student, program na kadhalika. Sasa hizi page zinawasiliana kati yao. Kwa hiyo nikisema labda niiguse page ya about, itaload na kunipeleka kwenye page ya about ambayo ni tofauti na hiyo page ya home. Naweza nikarudi pia page ya home, nikigusa inarudi kwenye page ya home. Sasa je, ni namna gani tunaweza kutengeneza hiki kitu kikalink? Na pia kwa huku chini ukiangalia hapa kwenye hizi quick link, hizi link hapa, kwa mfano kwenda utumishi, kwenda loan board, kwenda moe na vingine. Kwa hiyo nikigusa na zenyewe pia, labda nikagusa niende labda loan board. Oh, bahati mbaya page imezingua. Watu tuende utumishi, tufungue utumishi. Ya utumishi imefunguka, lakini imefunguka kwenye tabu mpya. Yaani imefunguka hapa mbele yake na ikaiacha hii page yenyewe. Hapo kuna utofauti. Nilipofungua about tulibakia kwenye website yenyewe. Ila nimefungua utumishi imenipeleka kwenye website nyingine. Kwa tunawezaje kulinki website za nje na pia tukalinki page zetu katika website moja? Twende kwenye kodi tuangalie namna gani ya kufanya hicho. Kwa hiyo tutarudi kwenye code editor yetu. Okay. Kulinki page, kwanza itabidi tutengeneze page nyingine. Kwa mfano, nataka tutengeneze page nyingine ambayo ni kwa ajili ya kujisajili. Kwa hiyo nitagusa icon ya kufungua folder structure hii hapa. Kwa hiyo nitapafungua hapo, itanifungulia huku. Kisha nitakuja kwenye website kwa sababu nataka nitengeneze ndani ya hii website folder, website hii folder. Kwa hiyo nitagusa hivi vidoti vya mwanzo hapa ili kufungua ile down menu kwa ajili ya kuniruhusu kutengeneza faili mpya. Kwa hiyo nitagusa hapo, nitapandisha kidogo, nitachagua new file hapa, nitapagusa, kisha nitaandika faili, jina la faili. Jina la faili unaweza kaandika kitu chochote, ila extension lazima unapoandika page lazima iwe na .html. Jina unaweza kaandika unavyotaka, lakini ile baada ya dot lazima faili iwe na .html. Kwa hiyo nita save. Nikisha save tayari page yetu imeshatengenezwa hii hapa. Kwa hiyo tunaweza kuifungua kwa kuigusa tu, na ikifunguka itaonekana kwa huku juu. Kwa hiyo tutaigusa na tayari imefunguka. Huu hapa ndio uwanda wake na hii ndio page yenyewe. Alafu hii hapa ni index ambayo ndio home page yetu. Hii ni index ambayo ndio home page yetu. Kwa hiyo tunataka tulinki kati ya hii page na hii page hapa ziweze kuwasiliana. Kwa hiyo tutarudi kwenye index ili tuanze kutengeneza link. Nitafunga hapa, nitafungua index kwa kuigusa hapo juu. Baada ya hapo sasa tuanze kuangalia namna gani tunaweza kulink hizi peji mbili ziwasiliane. Kulinki peji mbili tunatumia tag inayoitwa anchor tag. Anchor tag. Anchor tag inatengenezwa kwa kutumia a. Kwa hiyo tutaweka greater than na less than, kisha tunafunga kwa kuandika tena a kufungua.
Hapa katikati tunaandika text ambazo ndio zinazo linki, zinaonesha, zinatoa maelezo kwa mtu kwamba hii akigusa hapa anaenda kwenye page gani. Labda hapo unaweza kaandika ni about, unaweza kaenda kujisajili na vitu vingine vingi. Hizo kwa upande wa text. Pia hii anchor tag inahitaji attribute. Hiyo attribute inaitwa href. Href. Href unaweka sawa sawa, kisha kwenye double quotation value unaweka address ya hiyo page ambapo unaotaka ilink. Kwa hii attribute tunaiweka kwenye tag ya kufungua. Kwa hiyo ina maana tunaiweka kwenye tag ya kufungua ndani yake kama zilivyo attribute zingine tulivyokuwa tunaweka. Kwa hiyo tutaacha nafasi kidogo baada ya a, kisha tunaandika href, tunaweka address ya kupata either page ya humu humu ndani ambapo kwa mfano tumetengeneza jisajili hapa, au tunaweka page, yani jina la website nyingine ambayo tunataka ilink, na kama tunataka tuilink na website za nje. Hebu tufanye kwenye kodi tuone tunafanyaje. Kwa tutarudi kwenye kodi hapa. Nitaanza, nataka niweke link yangu chini ya title ya head hapa, chini yake nataka niweke, yani kabla ya picha. Kwa hiyo nitashusha kidogo. Kisha nitaandika a, nitaifunga. Kwa hiyo ina tag ya kufunga na kufungua, hii ni anchor tag. Kisha nitafungua tag ya mwanzo ile ya kufungua, nitaweka href, href, kisha nitaweka sawa sawa na double quotation, kisha nitaandika hii jina la hapa kama lilivyo la hii page ambayo unataka hii link. Page ambayo nataka hii link ni imeandikwa jisajili.html. Kwa mimi humu nitaandika jisajili.html. Kwa kuandika hivi, nikifungua kwenye website sitoweza kuona chochote kwa sababu katikati ya zile tagi za anchor sijaandika maandishi yoyote. Kwa hiyo nitarudi kwa humu katikati ya hizi anchor tag, kwa humu katikati natakiwa niweke text ambazo hizo text ndio zitaonesha na ndio zitampa mtu anayekuja kutembelea website kwamba akigusa hiyo link inampeleka wapi. Kwa hiyo nitarudi hapo, nitaandika jisajili kama hivyo. Sasa hivi nikienda nikirani web page nakuta text zipo za jisajili hapa juu. Na nikigusa hapo inanipeleka kwenye page mpya ambayo hatujaweka text zozote, ambayo ndo hii ya jisajili hapa. Kwa hiyo nikifungua ukiangalia haina text zozote. Kwa mfano tukisema tuweke kwa mfano hapa labda tuweke h1, tuweke h1, alafu then tukasema tu hapa katikati tukasema jisajili. Sasa hivi nikirudi kule kwenye, nikifungua hii index, nikigusa ama text za jisajili zinanipeleka kwenye page ya jisajili na tayari ikiwa na maandishi yaliyoandikwa jisajili kwa sababu tumeyaweka. Sasa je, na kurudi sasa kwenye page ya home tunarudi vipi? Ili kurudi kwenye page ya home lazima tutengeneze anchor tag kwenye page ya jisajili. Kwa hiyo tutakwenda kwenye page ya jisajili hii hapa ambayo ina h1 tu. Nitashusha kwa chini yake, nitaweka a, kisha nitaweka h left sawa sawa na quotation, kisha nitaandika page hii hapa ya huku ambayo nataka iende hapa. Hapa inabidi niingize kwenye quotation niweke hii page hapa ambayo nataka web mtu akibonyeza akiwa kwenye page ya kujisajili imrudishe kwenye page ya home. Kwa hiyo nitakuja hapo nitaandika index katika text, nitaandika index.html, index.html. Baada ya kuandika hivi nitaifunga hii tag ya kufungua na pia nitaifunga kama ulivyoona. Alafu kisha katikati ya hizi tag ya kufunga na kufungua nitaandika text ambayo naweza kusema home, ili mtu akiklik haya maandishi ya home inamrudisha wapi? Kwenye page ya home. Kwa hiyo nitailani page. Kwa hiyo sasa nikija nakutana kuna text hapa zilizoandikwa home. Kwa hiyo nikizigusa hizo text sasa hivi zinarudisha kwenye ile page ya mwanzo.
Na nikizigusa za jisajili zinanipeleka kwenye page ya jisajili. Hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi page zetu, website yetu ina page mbili na hizo page tayari zina nini? Zina mawasiliano. Now, tuangalie namna gani unaweza kulinki na website za nje sasa. Kulinki na website za nje, kama tumeweza kulinki na page, kinachobadilika ni kwamba badala ya kuwa na kuandika file name home, unaandika address ya hiyo website ambayo unataka ilinki na hiyo website yako. Kwa mfano, tuandike hapa chap. Tukatengeneza anchor tag hivyo hivyo a, kisha tunaweka href alama ya sawa sawa. Tunataka labda ilinki na Google, kwa hiyo tutaandika address ya Google ambayo ni https full colon double slash, kisha tunaandika www.google google oh, zero zimezidi .google.com. Baada ya kuandika hivyo nitafunga. Nikifunga alafu hapa nitaandika tu maandishi Google kwamba haya ni kwa ajili ya user kuona kule. Kwa hiyo nikifulani sasa hivi page yangu ya jisajili nakuta kuna linki mbili. Kuna ya kwanza ambayo ni home na ya pili ambayo ni Google. Kwa hiyo nikigusa sasa hii address ya Google inanipeleka Google moja kwa moja. Kwa hiyo nikigusa hapa itafungua page. Imefungua page ya nini? Ya Google. Kwa hiyo niko Google sasa hivi. Kwa hivi ndivyo namna ya kulinki pages pamoja na kutoka kwenye website yetu kwenda kwenye website zingine. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kuweka tu address ya hizo website za nje au kuweka page ndani ya quotation za href. Na pia usisahau kuweka text katikati ya hizi anchor tag. Hizi anchor tag. Pia kwa kumalizia, ningeonesha hapa kitu kwamba kwenye hii anchor tag, kwenye tag ya kufungulia pia tunaweza tukaongeza tag ambayo ni attribute. Hiyo attribute inaitwa target. Target. Hii target yenyewe kazi yake inaruhusu, yani kwamba kwa mfano tunapoifungua hii website labda unataka ifunguke kwenye tab nyingine, yani tab mpya kama tulivyoona kule utumishi ilivyofunguka. Kwa hiyo kama nataka ifungue kwenye tab mpya, nitaweka hii target, kisha nitaweka alama za quotation, kwenye value nitaandika underscore, afu nitaweka blank blank, yani kuruhusu iende kwenye tabu mpya, yani website yangu ibaki, na pia website ya nyingine hii ya Google nataka na yenyewe pia ifanyaje, iweze kufunguka peke yake. Kwa ukiangalia hapa nikigusa, tunaona tu website ya Google imefunguka yenyewe, lakini kwa sababu hii sio lili browser haiwezi kuonyesha kwamba tumefunguka kwenye tabu nyingine, ila kama ukifungua kwenye browser yenyewe kabisa utaona tabu nyingine inafunguka. Kwenye video hii nataka nigusie jambo moja ambalo mwandikaji au mtengenezaji wa website anatakiwa kuwa makini nalo. Jambo hilo ni hapa, tukiangalia tukifungua web page yetu tunaona kwamba hizi text za link zimefuatana, yaani imetoka ya home na ikaja ya nini, ya Google hapa hapo mbele, ila hizi text za home hazijaja mbele ya nini, ya jisajili. Sasa hapa ndio inakuja kuna utofauti wa tag. Tag ya H1 ambayo tumeitumia hapo juu kwenye maandishi ya jisajili ya H1, hii tag ya H1 yenyewe tunaita ni block element. Block element ni element ambazo zinachukua usawa wote, yani ile width nzima ya website. Kwa mfano nikionyesha hapa, niweke rangi kidogo, tutaisoma hii attribute baadaye. Nataka hapa kufanya ili kueleweka vizuri. Kwa hiyo nitaweka hapa nafasi, nitaweka style, nitaweka sawa sawa, kisha nitasema background ground, nitaweka sawa sawa, nitaweka colon, kisha nitasema labda gray hivyo, kisha nitafungua tena ili kuona utofauti. Ukiangalia hii head ya jisajili imechukua width nzima ya website, yani imeanzia mwanzo mwanzo ikaenda mpaka mwisho.
ingawa hizi text hazijafika. Hizo ndizo block element. Block element zinachukua size nzima, ila hizi hapa anchor tag zenyewe hazichukui size nzima, zinachukua eneo lake tu la hizo text na sio vinginevyo, labda kama uzibadilishe tabia na kuwa block, ambapo pia unaweza kufanya hivyo pia kwenye CSS. Kwa huu ni utofauti. Kuna baadhi ya element ni block na baadhi ya element ni inline, yani hazichukui width nzima ya website. Kwa mfano hizo element ni image na pia kuna tag, kwa mfano hizi anchor tag na nyingine nyingi tutakuwa tunazipitia kadi tunavyoendelea kusoma. Kwa hiyo hiki nitaka uwe nacho makini na ujue kuna hili jambo lina exist, ili wakati wa kudesign uwe una design vizuri kwa kujua hizi elements zina tabia gani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika somo hili. Ni kuombe tu tumia dakika yako moja kusubscribe, kulike na kama kuna changamoto yoyote umeipata tafadhali comment, na pia unaweza kusema maboresho yoyote ambayo unaona tunatakiwa tuyafanye kwenye kozi hii. Mpaka wakati mwingine, bye bye for now.